Kwa sasa tuzamie hili ambapo uchaguzi wa chama cha UDA mashinani katika eneo la Taita Taveta umeanza rasmi hii leo saa 2 asubuhi, huku wapiga kura wakisimulia zoezi hilo ambapo wengi waliobadilisha kituo cha kupiga kura wamekosa majina yao katika sajili ya IEBC kwenye vituo vipya walivyosajili, na huku idadi kubwa ya vijana waliosajili pia wakikosa uwezo wa kupiga kura, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi.
Naam, hatimaye uchaguzi wa mashinani wa chama cha UDA katika kaunti ya Taita Taveta umeanza rasmi katika vituo vyote, huku kukishuhudiwa baadhi tu ya changamoto ambazo zimehusisha wale ambao waliweza kujisajili hivi karibuni na pia wale ambao waliweza kubadilisha vituo vyao vya upigaji kura, kwamba hadi sasa bado sajili ya IEBC haijawatambua na haiwezi kuwaruhusu kupiga kura. Na sasa tupata fursa ya kusikiza baadhi tu ya kauli ya wale ambao wanawania nyadhifa mbalimbali na pia wale ambao ni wapigaji kura ambao wamekumbana na changamoto hii.
Naitwa Joyce Kizale, natokea maeneo ya Birikani. Mimi ni navai kiti cha professional, lakini sasa chenye nimekumbana nacho leo, nimekuja kama aspirant na nilibadilisha kituo cha Birikani Primary. Kufika ndio inasoma Birikani Primary, lakini naambiwa siwezi piga kura Birikani mpaka nirudi penye nilipigia kura 2022. Kwangu imekuwa pigo kwa sababu sasa muda huu wote hatujaielezewa kitu kama hiyo, kwa sababu ningekuwa nimeelezewa angalau ningejua mapema ama ningeenda nikasimamia upande wa Sofia nisipoteze kura. Hiyo kura moja kwangu ni pigo, kwa sababu hiyo ndio inaweza kupitisha ama ikakuangusha.
Mimi maoni yangu upande huo, pengine elektroniki ziko na challenge zake, pengine inaweza kwenda power off mapema kabla wapiga kura hawajamaliza kupiga kura. So ningependelea pengine kuwe na backup ya makaratasi, watu waweze pia kupiga manual, manake kuna challenge za elektroniki inaweza zima kabla watu hawajapiga kura. So mimi ningetoa sauti yangu kwa wale ambao wanasimamia, at least wakuwe na backup zikuwe hapa mapema, manake bado sasa watu hawajakuja kwa wingi, lakini natarajia ikifika saa 5 6 watu watakuwa wengi. Ili tusiwe na challenge kama hiyo, lazima pia wajipange.
Kalila Primary School na uga ndio kituo changu tangu zamani. Sasa ni kwa nini hakitaka kubali hicho kituo changu? Unaona bana. Sasa ndio bana nimekuja hapa. Najaribu, kila nikijaribu wanasema kwamba sijui, wanasema sijui ya karedi kwamba haitaki kuingia. Ndio nilikuwa nataka kujua ni shida nini. Na mimi Ramadhani Kidisa Mwaluma nimezoea kupiga kura kwa kituo changu ni situ sendiki mahali kwingine. Ni hapa paka Kalila Primary.
Hilo.
Sasa hapo kwa mashini kukataa hapo, by the way, hiyo ndio imetulet down, kwa sababu yani wengi wanatamani sana kupiga kura, na chama ambacho sasa hivi kiko kwa system, yani watu wamekipenda ni UDA, chama cha Ruto. Lakini sasa imefikia wakati watu wamekuja kuvote na hakuna nini, hiyo mashini inakataa na kudecline. Alafu pia changamoto nyingine ni wale vijana ambao wamekuja, wale freshi, wale ambao wamechukua ID juzi, hawezi vote. Hiyo pia eti wanaonekana hawako kwa system. Haya, kuna wengine nao wamefanya nini, wamebadilisha ID, wamebadilisha voting station. Sasa hao ambao wamebadilisha pia hawapigi kura.
Hawa ni wale wamejisajili juzi. Sasa tumeambiwa ni kwamba hawawezi kupiga kura kwa sababu bado hawako registered. Ati wale wanapiga kura ni wale walipiga kura 2022. Na hivyo sio vile watu walikuwa wanafikiria, ndiposa walijitokeza wengi leo wakifikiria watapiga. Alafu mengine ni kwamba walisema mtu yoyote anaweza piga. Sasa ikifika hapa inasemekana rudi kwa polling station yako. Kuna watu walishahama wamekuja wanaishi hapa Birikani. Sasa atarudi Mombasa na akibadilisha anaambiwa itachukua muda, itachukua mwezi mmoja ndio jina lake lipatikane hapa. Hiyo sasa inamaanisha watafanya nini kama mwananchi?
Naam, ndio hali ilivyo katika uchaguzi huu wa UDA mashinani katika kaunti hii ya Taita Taveta, kuhusiana na vile ambavyo vituo nimeweza kutembelea, huku baadhi tu ya kauli mbalimbali zikizungumziwa na wale ambao wameshiriki uchaguzi huu. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.